Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwa majina mimi naitwa Hosea Mbusule, ni meneja mkuu wa mgodi huu wa Kasimpya Gold Mine Company Limited. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana sana na naahidi tutawapeni ushirikiano kwa yale mnayoendelea kuyafanya. Karibuni sana. Sisi wenyewe kwa kutumia wakaguzi wetu, lakini maduara ambayo hayakidhi kiwango cha kuendelea na kazi huwa tunayastopisha. Mgodi wetu ni kweli mpaka sasa hivi tunafanya kazi katika teknolojia ya hali ya chini sana, kwamba hata ule upondaji wa mawe kuyafanya yawe size ya kuingiza kwenye crusher tunge mama, kwa sababu kuna sehemu alizotoa jaw crusher kwa ajili ya kuvunja vunja yale mawe, zile mashine tuwaonee huruma wale kina mama wanafanya kazi katika hali ya umaskini sana, jua lao, vumbi lao, yani kila kitu ni shida ni yao.
Mletewe huku na huku kwenu huku Mwazimba,
Kwa hiyo tukipewa mashine kama zile huku kwetu Shinyanga na hasa kwenye mgodi wetu huu itapendeza sana.
kasi 2, 3.
Okay, lakini pia namshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kutoa mitambo ya drilling kwa ajili ya utafiti. Lakini nilikuwa naiomba sana serikali ya mama, mashine zile ni chache sana ukilinganisha na migodi iliyoko nchini kwetu. Ilikuwa inapendeza kama kutakuwa na uwezekano atusaidie kwenye migodi kama mikubwa kama hii, angalau kukawa na mashine moja. Hizi 15 kwa nchi nzima naona kama ni chache sana. Naomba serikali tuangalie kwa macho ya huruma sana ili tufanye kazi yenye tija. Unajua, unapofanya kazi ukijua kwamba kuna nini kule chini unachokwenda kufanya, nafikiri ni kazi yenye tija zaidi. Kwa hiyo namuomba waziri wetu Mavunde na Mama Samia atusaidie, atufikirie tena ili mashine zile ziwe nyingi zaidi kuliko zilivyo sasa hivi, na hasa mkoani kwetu Shinyanga. Sasa nasikia kuna mashine moja tu ya kanda ambayo iko Geita. Sasa migodi naifahamu, migodi iliyoko Geita, naifahamu migodi iliyoko Shinyanga, haitoshi. Unaweza ukakuta kwamba iko ikizunguka migodi yote ya Geita mpaka ikafike huku ni miaka 3. Sasa unakuwa umepitwa na mambo mengi. Sasa itapendeza kama mama atatuonea huruma na waziri wetu Mavunde, tukapata mashine kila mgodi, itapendeza. Najua ni gharama, lakini serikali itusaidie. Na kusema ukweli, kwa spidi ya waziri wetu wa madini Mr. Mavunde, tunamshukuru sana kwa maelekezo na ushauri wanaotoa kwenye sekta yetu hii. Yuko vizuri, tunamshukuru sana.
Asante.
Sisi tumelipokea vizuri tu, na ni kwa sababu ni kweli madini ndio maisha yetu, ndio shughuli tuliyojichagulia kuifanya. Kwa hiyo tunapenda sana tuifanye kwa ufanisi mkubwa ili kazi yetu iwe na tija. Tunashukuru sana tunapopata viongozi ambao wanatujali, wanatukumbuka kwamba hawa watu wanaendesha maisha yao kwa uchimbaji na kutupa ushirikiano. Tunafurahi sana, tunaishukuru sana serikali kwa hiyo. Kwa hata sisi kweli madini ni maisha, uchimbaji ndio maisha yetu, ndio kazi yetu, ndio utajiri wetu.
Na utajiri.
Naitwa Selina Hai, sisi ni waponda mawe wa kina mama wa Mwamzimba. Tunaponda mawe kwenye mazingira magumu, tuko kwenye jua, jua ni letu, tunaponda. Yaani tunaponda kwenye mazingira magumu sana sana. Kwa siku unaweza kuponda mifuko hata mitatu, mitano. Mawe mengine ni magumu, mengine ni malaini. Yaani sisi kwa tunaomba rais wetu Mama Samia angetuchungulia, angetusaidia kutuletea hata mashini tukajiunga wakina mama, tukajiunga kikundi tukapata mashini za kupondea mawe. Sababu maisha ni magumu mno. Mifuko mitatu 3,000 kwa siku. Ukizidi sana ni matano. Kama haya meusi ni magumu sana. Magumu. Kwa hiyo tuko kwenye mazingira magumu. Na siku zingine mvua ikinyesha hivi hatuna mawe ya kuponda. Wenye mawe wanakuambia kwamba mawe yanaloana.
Kwa hiyo tunaacha kuponda, tunakaa siku hizo hatuna kazi.
Kwa jina naitwa Simon Emmanuel, mkurugenzi wa kampuni ya Kasinta Gold Mine. Utafiti utakaofanyika ulio sahihi kwamba leseni hizi ambazo tumewapa wachimbaji zina kule chini zinamiliki kitu gani, ili mkopeshaji, mabenki, taasisi za kifedha zisiweze kushindwa kutukopesha kwa sababu hazina ushahidi wala uhakika kwamba mchimbaji huyu mwenye leseni hii anamiliki kitu gani, ile leseni hii inamiliki nini kule chini. Kwa hiyo tuiombe serikali iweze kututengenezea utafiti mzuri, tuweze kukopesheka kwenye taasisi za kifedha na vile vile masoko mazuri ya kuweza kuuza dhahabu zetu. Tutakapopata masoko mazuri, tutapata uzalishaji mzuri, tutauza kwenye masoko mazuri yenye faida. Maana sisi wachimbaji maisha yetu yako kwenye dhahabu. Dhahabu ni maisha yetu na dhahabu ni utajiri. Kwa mimi kwa ujio wenu waandishi wa habari, nizidi kuiomba serikali kupitia Mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, wachimbaji, kilio chetu cha wachimbaji aweze kukiangalia zaidi ya hapo, aende mbali zaidi kwamba tuwezeshwe mitaji, tuwezeshwe utafiti, tuwezeshwe mpaka na masoko. Kwa hiyo ni kupitia Wizara ya Madini chini ya Mheshimiwa Anthony Mavunde, tuiombe serikali iweze kutuwezesha mashine zifanye utafiti, tupate utafiti ulio sahihi na tuweze kukopesheka na taasisi za kifedha. Kwa hiyo mimi kwa ujio wenu nadhani serikali imetuangalia kwa jicho la
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.